Msikitini inamuongelea Yesu akiwa na miaka 33 tangu azaliwe na Mariam. Tangu azaliwe na Mariamu, Waislamu anajua Isa yeye ana miaka 33. Lakini tunapokuja kwenye Biblia, kitu ambacho Waislamu hawawezi kukizungumzia, nisaidie Biblia, kitabu cha Yohana, Yohana 8 anzia 56. Yohana 8 anzia 56. Hii ndio mtihani ambao Waislamu hawajui, na kama kuna Muislamu ambaye anaweza kujibu hii, nitajua kweli anaweza akaongelea uungu wa Yesu. Lakini maadamu Waislamu wanamjua Yesu akiwa na miaka 33, sasa msijui mtakaaje mtueleze habari za Yesu. Hamjui, maskini wa Mungu. Soma tusikie inasemaje?
Inasema hivi, Ibrahimu baba yenu
Ibrahimu baba yenu.
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Sasa sijui hapo itakuwaje, kwa sababu ni kama ile inaongea spika moja na hii inaongea spika mbili. Narudia maneno ambayo Yesu anasema pale, alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Sasa Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu amemuona. Lakini Wayahudi ni sawasawa na Waislamu. Yaani Waislamu ni Wayahudi wa leo. Shida yenye Wayahudi walikuwa naye ndiyo mko naye, mnarudia shida ile ile, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanasema Yesu hawezi kuwa amemuona Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni mzee na Yesu ni mdogo kuliko Ibrahimu. Hiyo ndiyo elimu ya Wayahudi na ndiyo elimu ya Waislamu leo. Msomaji soma.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Wayahudi wakamwambia,
wewe hujapata bado miaka 50,
wewe hujafikisha miaka 50. Si unaona kama nyinyi Waislamu mnasema Yesu hajafikisha miaka 50, ana miaka 33. Soma tusikie.
nawe umemwona Ibrahimu?
Na wewe umemuona Ibrahimu?
Yesu akamwambia,
Sasa haya maneno ni ya Yesu, si ya Dasha. Haya ni maneno ya Yesu. Usije ukasema Dasha alisema. Yesu akasema, akawaambia Wayahudi na anawaambia Waislamu leo aje.
amin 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 nawaambia,
Amini, amini, Yesu anawaambia Waislamu,
yeye Ibrahimu asijakuwako,
kabla ya Ibrahimu kuwako mimi niko.
mimi niko.
Kwa hivyo kuna wakati Ibrahimu alikuwa hayuko, lakini Yesu alikuweko. Swali sasa katika hoja, wakati huo Yesu alikuwa kabla Ibrahimu, alikuwa nani? Alikuwa nani? Hiyo mtajibu mkiulizwa na Mukara kwenye kaburi, mwezi kujibia duniani, kwa sababu nyinyi mnasema Yesu ni Isa bin Mariam, amezaliwa na Mariamu basi. Lakini Yesu anasema kabla Ibrahimu alikuweko. Ibrahimu kuna wakati hakuweko, lakini Yesu alikuweko. Swali kwa hoja, walimu wenu wajibu. Yesu kabla Ibrahimu alikuwa nani? Alikuwa mtoto wa Mariam, maana Mariamu alikuwa hayuko, lakini Yesu alikuweko. Si unaona elimu yenu iko kwa Yesu wakati amezaliwa na Mariam, lakini haiwezi kuingia kwa akili yenu, maana mshaharibiwa akili na Korani. Maana Korani ishawaharibu ya kwamba Yesu amezaliwa tu wakati amezaliwa na Mariam kule Bethlehem. Msomaji, sasa tunauliza Yesu hoja ya pili, nisaidie 17:5, 17:5, kitabu kinaitwa Yohana.
Na mwalimu, inasema hivi, na sasa Baba unitukuze mimi.
Inasemaje? Sasa Yesu anaongea na baba yake. Nyinyi mkisema Yesu ana baba, hakuna Muislamu anasema Yesu ana baba. Ndio naona mnamuita Isa bin Mariam, Yesu mtoto wa Mariam. Kama angekuwa na baba, mngesema ibn baba yake, amungesema ibn mama. Sasa mnasema yeye ni wa mama, maana baba hamjui. Msomaji, hebu shikilia kidogo hapo, nisaidie 8:19.
Na mwalimu,
Kitabu kinaitwa Yohana hiyo hiyo. Waislamu duniani, habari za kujua uungu wa Yesu hamutajua mpaka muingie kwa kaburi. Mkitoka kwa kaburi mchomwe, maana mlikataa kuelewa. Soma tusikie inasemaje?
inasema hivi, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Wayahudi walikuwa wanauliza Yesu, yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu, mimi hamunijui
Yesu akajibu, mimi hamunijui.
wala baba yangu hamjui.
Kwa hivyo wale hawajui Yesu, wanajua baba yake.
Hapana,
Waislamu wanajua baba ya Yesu.
hapana,
Kwa hivyo Waislamu wote hawajui.
hawajui Yesu.
Alafu tena watu wameweka muhadhara hapa Isiri, tuanze kutuambia habari ya Yesu. Mtatuambia nini na mjui? Hata baba ya Yesu hamjui. Yesu yeye anasemaje? Rudia Yohana 17:5. Yohana 17:5. Soma tusikie.
Inasema hivi, na sasa Baba unitukuze mimi
Sasa Yesu anaongea na baba yake, na nyinyi mnasema hana baba, nyinyi nyote hapo. Lakini Yesu kwa Biblia anasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe
pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako.
kabla. Kumbe Yesu alikuwa na baba yake kabla ya.
Ulimwengu kuwako.
Ukiwauliza hao watakwambia Isa bin, lakini Yesu alikuwa na baba yake kabla ulimwengu kuwa Summun bukmun umyun, hawawezi elewa, hamwezi elewa.
Mariamu kuwako.
Sasa mnasemaje ati Yesu ni mtoto wa Mariamu, amezaliwa wakati ambapo amezaliwa na Mariamu, lakini Yesu anasema kabla Ibrahimu nilikuweko, kabla ya dunia nilikuweko. Kama nyinyi Waislamu ni wa kweli na mmesoma, na wauliza, Yesu kabla Ibrahimu alikuwa nani? Kabla Yesu ya dunia alikuwa nani? Haya ni maswali mawili nataka jibu, na si kunipeleka hivi hivi. Mimi najua maneno yenu. Unajua kama mngekuwa mnajibu hoja zinyonyooka tungekuwa tumesilimu, lakini hamwezi jibu. Mtajibu aje na elimu hamna? Msomaji sasa nisaidie Yohana 5:43. Mimi naongea na Yesu tu. Mseme Ndacha amesema, Ndacha amesema. Kwani hiyo ni mimi ni Yesu? Yesu aseme yeye, muje hapa mumpinge kwa sababu nyinyi ni wapinga Kristo. Soma tusikie.
Maandiko matakatifu yanasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Yanasemaje? Sasa Yesu anasema mimi sasa nimekuja kwa jina la nani?
la Baba yangu.
Si unaona? Yesu amesema ana baba yake na walikuwa na baba yake kabla ya dunia kuweko. Alafu anasema nimekuja kwa jina la huyo baba yangu. Sasa tunamuuliza Yesu, wewe Yesu tuambie sasa, baba yako anaitwaje? Ndio tujue jina ambao umekuja nalo. Nisaidie Yohana 8:54. Sasa mimi naongea na Yesu tu, hakuna kitu nasema yangu. Yesu anasema, Yesu anasema, Yesu anasema. Mzee anasema bana ni Paulo. Pana, siendi huko. Yesu peke yake aongee. Msomaji soma.
Inasema hivi, Yesu akajibu,
Twende. Yesu akajibu,
nikijitukuza mwenyewe
nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu, anitukuzaye ni Baba yangu, anitukuzaye ni Baba yangu, ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Rudia. Rudia. Ati nani?
Au mwanena kuwa ni Mungu wenu,
Baba wa Yesu anaitwaje?
ni Mungu
Biblia inasema yule mnasema ni Mungu wenu, huyo ndiye baba wa nani?
Baba wa Yesu
Na hao wanaita Mungu wao, wanamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndio?
kabisa,
Yesu anasema huyo so Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye baba wa nani?
Baba wa Yesu,
Si ndio? Kwani nimesema ama ni mimi? Si ni Yesu amesema? Amesema Mungu wenu ndiye baba yake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni baba wa Yesu. Alafu nyinyi mnamuita Isa bin Maryam. Si mumuita mtoto wa Allah? Sasa mnaumia, mnaumia nini? Na ni hivyo imeandikwa hapo. Sijaongeza kitu, sasa mnaumia nini ukiza? Mnaumia. Mnaumia nini? Si hakuna kitu nimeongeza, mnaumia kule. Kwa sababu maandiko yale sijaandika. Yameandikwa hivyo, wimo ikakauka. Yesu anasema nimekuja kwa jina la baba yangu. Na huyo baba yangu tulikuwa na yeye kabla ya ulimwengu kuwako. Sasa Yesu akasema huyo Mungu wenu ndiye baba yangu. Sasa kama Allah ni Mungu wenu, basi huyo ndiye baba wa Yesu. Sasa Yesu amesema amekuja kwa jina la baba yake.
Baba yake
Kwa hivyo Yesu tukimuita Allah ataitika, kwa sababu ni jina la nani?
kabisa, na baba yake
Si ndio? Iteni Yesu Allah ataitika. Ni nyinyi mnakataa kumuita. Unajua hata mimi, sikia nikueleze. Hata mimi naitwa Francis Ndacha. Lakini kitambulisho yako kuna jina lingine iko hapo moja inaitwa Katiba. Katiba si mimi, ni baba yangu. Lakini saa hii mkiniita Katiba nitaitika, maana mimi niko na jina la baba yangu. Lakini mimi si baba yangu, lakini nina jina la baba yangu. Yesu ana jina la baba yake.
Yesu ana jina la baba yake. Baba yake ni nani? Allah. Kwa hivyo Yesu akiitwa Allah anaitika, kwa maana ni mwana wa Allah. Hiyo ndio shida yenye hamjui. Qur'ani 43 82 81, soma Qur'ani 43 81. Tunaona hata Mtume Muhammad shida yake tu ilikuwa gani? Zimetoza hiyo kukubatiza. Mimi najua utakuja hapa kuongea maneno mengi, ndio unaona hapo uko na simu na search. Ina maana hata maandiko huna, una search karatasi unaandika.
43.
So unaona mwanafunzi, kalamu na karatasi, kalamu na karatasi. Tena ameandikiwa na Salim nyumbani. Sasa amekuja kama ameandikiwa. Tena ameandika kitabu kinaitwa Pastor Mkorofi. Mwenye kuandika hiyo kitabu ni huyu.
Hiyo kabisa.
Si mtu mwingine, na hiyo vitabu yote ni yeye ana supply. Huyu ndiye ameandika kitabu kinaitwa Pastor Mkorofi. Kwa hivyo Pastor Mkorofi ni Anwar. Maana kitabu ameandika yeye, akaandika hapo ati Pastor Mkorofi ni yeye. Wewe unasema ati kitabu ya Pastor na hatuna.
Alafu haina jina.
Yeye tu ako naye na anagawa. Anagawa huyu. Alafu anaita ati Yesu ni shetani. Wewe ushindwe sana wewe Anwar. Sasa tumepata ya kwamba Yesu anasema nimekuja kwa jina la baba yangu. Nimekuja kwa jina la baba yangu. Soma tusikie msomaji.
43 ngapi?
Twende. 41, 43 81.
81 inasema hivi, inasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
Qur'ani inasemaje? Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
angalikuwa na mtoto ningekuwa na wa kwanza wa kumwabudu.
Tunaona shida ya mtume wenu, hakujua Mungu ana mtoto. Angejua tu Mungu ana mtoto, angemwabudu. Kwani angemwabudu akiwa jiwe? Si angemwabudu akiwa anataka ibada. Kwa hivyo mwana wa Mungu ni sawa na Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi Mungu ni baba yangu, unatakikana useme Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Yohana 8, Yohana 8, Yohana 5:18.
Na mwalimu, inasema hivi,
Iko hivyo hivyo mtoto ama nani hapa ambaye si mtoto wa mwanadamu? Si nyote ni wanadamu? Kwa sababu baba zenu ni wanadamu na mmetokana na Adamu, ndio mnaitwa wana wa Adamu kwa sababu baba yenu ni Adamu. Adamu si ng'ombe, Adamu ni mwanadamu kama nyinyi. Yesu ni Mungu kwa sababu baba yake ni Mungu, lakini hamwezi elewa. Mnatubadilisha kazi ngumu Waislamu. Soma hiyo tusikie.
basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Kwa sababu hiyo Wayahudi walikuwa wanataka kuua Yesu.
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Walikuwa wanasema Yesu amevunja Sabato.
bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, alimwita Mungu baba yake, alimwita Mungu baba yake,
Pamoja na hayo alimuita Mungu nani? Alimuita Mungu nani? Yesu alipomuita Mungu baba yake, twende.
akijifanya sawa na Mungu,
Kwa hivyo Yesu akimuita Mungu baba yake ako sawa na nani?
na Mungu ni mwana Mungu
Kwa sababu ni mwana wa nani? Na amekuja kwa jina la baba yake.
baba yake.
Sasa nisaidie Waibrania 1:1. Ukifika 3 uruke, ukifika 2 uruke 4. Alafu usome 8 nimalize. Hawa Waislamu wote wote niwabatize hawa wote hawa hawa hawa. Wote hawa nawabatiza hawa. Ni vile huwa wanachelewa kuja muhadhara, wanakuja kuchelewa. Soma zamani.
Inasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Inasemaje? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu,
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyebaki kuwa mwili wa yote, tena katika yeye aliufanya ulimwengu
ndio alifanyaje? Aliye na katika yeye. Kumbe Mungu aliumba ulimwengu kupitia nani?
kupitia mwanawe.
Qur'ani 16:17. Qur'ani 16:17. Unajua mimi kwanza, kama kuna kitu moja huwa nategea hivi, ni siku yenye msema ngwe tuingie kwa kiwanja na kuwe na muda. Hizi unajua saa hii ni dakika 15. Alafu yakuja avuruga vuruga hizi vitu anaandika hapa dakika 15. Sasa muda imeisha tena achange. Akishamaliza kuchanga ni usiku tushaenda nyumbani. Lakini siku mtasema tuingie hapa hapa chini kwa uwanja, kama sitawabatiza nyinyi mniulize. Msomaji soma.
Inasema hivi, ati yule aliyeumba naye ni Mwenyezi Mungu,
Twende. Aliyeumba nani nani?
ni Mwenyezi Mungu, atakuwa sawa na wale wasioumba
Hawezi kuwa sawa. Kwa hivyo Mungu hawezi kubali mwingine au akikubali mwingine aumbe anakuwa sawa na 3:49 Qur'ani.
aumbe na yeye.
Ngoja nimalizie hiyo haya. Ngoja nimalizie hiyo. Hiyo namaliza hapo. 3:49 Qur'ani.
Inasema hivi,
Aya anasema hawezi kubali mwingine aumbe, yule anayeumba ako sawa naye. Soma tusikie.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujia hoja Kutoka kwa Mola wenu
Twende. Kuambiaje? Aya amempea Yesu hoja.
ya kwamba nakuumbieni
Aya amekubali Yesu aumbe.
katika udongo kama sura ndege, kisha nampulizia mara anakuwa ndege, anakuwa ndege,
Sura kisha anakuwa nini? Kumbe Yesu aliumba kwa idhini ya A.
ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Allah na Yesu wako sawa, wanaumba saa.
Wako sawa, wanaomba sawa.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Mezeni hivyo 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 tu. Kuja hapa.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, takbiru.
Allahu
Kwanza nashukuru Ndacha amekuja hapa, ameleta tuhuma na malalamiko. Kwanza amelalamika kwa nini kuna kitabu kinaitwa Pasta Mkorofi. Aenda uliza mchungaji wako, sio mimi. Enda uliza Wakristo. Wewe ni pasta tena mkorofi, unaniuliza mimi mambo yenu kanisani? Wapi Muislamu aandike kitabu ya Pasta Mkorofi? Mwisho utakuja kusema tumewaandikieni Biblia. Wanaelekea huko. Pili, huyu bwana amesema Yesu haeleweki. Huyu bwana amesimama hapa haja tueleza Yesu ni nani. Sisi tulikuwa tunasubiri atueleze kama Yesu ni Mungu ama si Mungu. Alichofanya, ametengeneza waungu wawili, akasema kuna Allah na kuna Yesu ambaye anaumba kwa amri ya Allah. Kwa hivyo Yesu pia ni Mungu. Maana yake Mungu ni wangapi?
Eti
Wawili. Sasa hii tabia ya kujitengenezea waungu wawili ndio tunasema nyinyi ni washirikina. Mbona ufanye Mungu ni wawili? Mungu ni mmoja na si Yesu. Akasema Yesu amekuja kwa jina la baba yake na yuko sawa na baba yake. Sasa hii maneno ya kusema yuko sawa na baba yake haiko kwenye Biblia, yeye ndo ameweka. Hakuna mahali Yesu amesema mimi niko sawa na baba yangu, hakuna. Ila ametumwa na baba yake. Kama ametumwa na baba yake, maana yake yeye ni mtume. Sasa kwa kuwa aliweka maneno ya mdomo yake akisema Yesu yuko sawa na baba yake, mimi namuuliza Yesu, Yesu we, kwani wewe uko sawa na Mungu aliyekutuma ambaye ni baba yako? Kwani muko same? Yesu ajibu Yohana 14:28, nikufundishe na kutia class for free. Kisha peleka kanisani report, waambie Waislamu Waislamu wanajua Biblia kutuliko. Muende mtengeneze ingine, hii tushashika. Enda mtengeneze ingine, hii hamuwezi nayo. Soma hiyo 14:28 kwanza.
Hiyo kitabu cha Yohana 10:28 inasema hivi: mlisikia ya kwamba naliwaambia naenda zangu tena nakuja kwenu, kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Inasemaje? Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Yesu anasema kwa sababu naenda kwa Baba. Huyu akasema Baba maana yake Mungu. Kwa lugha nyingine Yesu anasema naenda kwa Mungu. Endelea.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana ati nini?
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ati nini?
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ati nini?
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Bas Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Hii ya kusema Yesu yuko sawa na Mungu, leta andiko. Usikasirike, leta tu andiko. Yesu aseme mimi na Baba kitu kimoja, ama tuko same. Pili, huyu alisema Yesu aliumba kabla aume. Allah ashatueleza Yesu ni nani kabla apewe ile idhini ya kuumba. Mungu alikuwa ashatangulia akasema wa rasulan ila bani Israil 3:49 soma. Kwani hii neno wa rasulan hauoni?
3:49.
Hii anajifanya haoni hiyo. Hiyo ya kusema Yesu ni mtume haoni, lakini hii ya kuumba anaona.
Anaona.
Hii kama si unafiki ni nini sasa? Hii ya Yesu kuumba anaona, lakini hii ya Yesu kuitwa mtume haoni. Sasa si ungefuta kwanza hiyo? Lakini kwa bahati mbaya hii ni Qur'ani, haifutwi wala haiguswi na mushrik. Hii mpaka ukisoma lazima uwe Muislamu umetawadha. Ni maneno iliyoteremshwa na malaika Jibril. Soma ya kwanza
Inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
kabisa.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, na atamfanya kuwa mtume kwa wana wa Israeli.
Ati nini? Ati nini? Hii mbona hujaona wewe? Hii ya muujiza unaona, lakini hii ya kufanywa mtume huoni. Haya, akishafanywa mtume afanye nini tena? Endelea.
Inaendelea kusema, ukuambieni nimekuja na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nimekuumbieni
Ehe. Endelea. Nimekuumbieni.
katika udongo kama sura ya ndege.
Ehe. Oh, hakusema ni muumba ndege, kama sura ya ndege. Ukisikia neno kama ni kukopi.
Yesu alikuwa anaumba kwa kuangalia namna alivyoumba Allah, ana kopi. Mfano, kama kuna gari ya Toyota, mimi niende garage ni kopi, nimekuja na kitu mpya, nimekuja na kitu mpya, inaitwa copy and paste.
Hamna. Hamna.
Nani amempa ile idhini? Ni Allah. Yesu hakuumba, bali alitengeneza kama sura ya ndege, sio ndege kama. Nikisema hii shati ni kama ya ile, hiyo na hiyo nilisema, they are totally different. Hakuumba, hakuna mahali Yesu aliumba, ila aliumba kama sura ya ndege. Maanake ndege ipo, Yesu akakopi. Alikopi kwa idhini ya nani? Endelea sasa.
Inasema kisha nampulizia mara na kuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, endelea. Ya nani? Kwa hiyo ni idhini imetoka kwa Allah. Maana yake bila idhini ya Allah Yesu ni nothing, he is nothing. Hakuna kitu anaweza fanya. Ni Mungu gani anasubiri idhini kwa Mungu mwingine? What kind of a God is that? A God who waits permission from another God. Ndacha nimekwambia saa zingine hata kama ni Ukristo ungeacha tu zamani ukuwa conductor. Hii ni stress. Uwezane nayo. Unakuja kutengeneza Mungu mbili. Ati mwingine anaumba na mwingine anapewa permission.
Anakopish.
Mungu wa kukopi kopi. Sasa mimi nauliza Biblia, kwa kuwa Yesu aliumba, je, atakuwa Mungu? Hawezi kuwa Mungu, anakuwa ni kiumbe cha Mungu. Matendo 2:22.
Kitabu ni cha Matendo 2:22.
2:22. Tena mambo ya kuumba ni ndani ya Qur'ani tu. Wewe usilete ndani ya Biblia Yesu ameumba hata hizi, usilete. Kama si Qur'ani, Yesu si Mungu. Qur'ani ndio imesema ameumba ndege kwa sura ya ndege. Maana yake Wakristo ili waabudu Yesu wanatafuta kwanza permission ndani ya Qur'ani. Si muslimu basi.
Bahari kubwa hiyo.
Si mulete ndani ya Biblia mahali Yesu aliumba hata kiatu. Soma hiyo sasa.
Inasema, enyi waume wa Israeli,
Inasemaje? Sikiza sasa, enyi waume wa Israeli.
sikieni maneno haya.
Sikieni wewe Ndacha, sikiza hii maneno.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti, ati nini?
mtu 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 mtu
Ati nini? Sijasikia. Ati nini? Huyu Yesu wa Nazareti ni mtu aliyedhihirishwa kwenu na nani?
aliyedhihirishwa kwenu na Mungu, na Mungu.
Kumbe kuna Yesu mtu na kuna nani?
Kuna Mungu
Kwani huoni? Endelea sasa. Kwa nini Yesu ambaye ni mtu alidhihirishwa kwetu na Mungu kwa miujiza
kwa miujiza kuna ishara nyingi
na ajabu na ishara nyingi
ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake.
ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake. Kwa hivyo ni Mungu ndo mfanyaji, Yesu ni mtumishi aliyetumika kufanya hizo vitu.
Badilisha Petri.
Ushahidi kwamba Yesu ni mtumishi aliyetumika, Matendo 3:13. Kwani hii Biblia mnasomanga upside down au mnasomanga usiku tu?
Abdurrahman.
Na ni Biblia nasoma, sijafika kwa zile maandiko alitoa, nitaenda huko. Soma hiyo kwanza nimweke sawa.
3:13 Matendo inasema, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
Inasemaje? Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu.
Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, amemtukuza mtumishi wake Yesu
Ati nini? Ati nini? Oh, kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
wa Mungu
Wewe unakuja unasema ni Mungu. Kuna maneno alizungumza akasema Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu. Maana yake ni kweli alikuwepo kabla ya Ibrahimu, na Ibrahimu si alikuwa ni baada ya Adam.
kabisa.
Maana yake kuna Mungu mwingine aliumba Adam, ndo Yesu baadaye akapatikana katikati ya Ibrahimu na Adam. Ni Mungu gani anatanguliwa na viumbe, yeye anakuja baadaye?
Hatari
Leta andiko Yesu alikuwa kabla ya Adam, kama yeye ni mwanaume unasema kweli. Mimi nauliza Biblia sasa. Je, wewe Biblia, Yesu zamani alikuwepo ama hatukuwa na Yesu zamani? Ni Biblia iseme. Biblia inasema Yesu hakuwepo zamani. Waefeso 2:12. Hiyo hajaona mpya.
mpya.
2:12 Waefeso.
Kitabu ni cha Waefeso.
Yesu hatukuwa nayo zamani. Hii story ya kusema Yesu alikuwa zamani ni maneno yako.
Inasema hivi kwamba zamani
Inasemaje? Ati nini?
zile mlikuwa hamna Kristo, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo.
Ehe. Ati nini? Eh. Ati nini? Eh. Kumbe Yesu hakuwa, hatukuwa na Yesu, hayuko. Wewe unakuja kututengenezea Yesu hakuwa zamani, unakuja kutengeneza saa hii. Tena kama ni kuwepo, Kuna kuwepo aina mbili, kuna kuwepo kiroho na kuna kuwepo kimwili. Hapa duniani tuko kimwili, lakini kabla ya sisi kuja duniani tulikuwepo kwa Mungu, kwa sababu tumetoka kwa Mungu. Ndio maana mtoto huwa inasemekana Mungu amekupatia mtoto, maana yake huyo mtoto anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mtoto kabla azaliwe duniani alikuwa kwa Mungu kiroho, ndo akaja duniani, watu wakasema Mungu amenipa watoto watano. Ukizaa watoto watano, nani amekupa?
Mungu
Maana yake kabla uzae hao watoto walikuwa kwa nani?
kwa Mungu kiroho.
Kiroho. Ndio maana mzazi ambaye azae anasema Mungu bado hakunipa mtoto, maana yake huyo mtoto yuko kwa Mungu, bado hajakuja duniani. Yesu alikuwepo kabla ya kuja duniani, kabla ya Mariamu kumzaa, lakini alikuwepo kwa Mungu kiroho. Na sio Yesu tu, sote tulikuwepo kwa Mungu kiroho. Ushahidi Ufunuo 4:11. Yaani kufundisha Biblia ni kufundisha Qur'an na bado usilimu. Hii ni kichwa ngumu tu. Ai.
Abu Jahali.
Soma hiyo Ufunuo.
Ufunuo 4:11 inasema, umestahili wewe Bwana wetu Mungu
Inasemaje? Ehe. Wamestahili wewe Bwana wetu Mungu
kupokea utukufu na heshima,
kupokea Mungu utukufu na heshima.
na kwa kuwa wewe
Endelea. Kuja mbele kidogo. Simamisha time yangu hii kwa sababu iko nyuma sana. Mbele kidogo. Yesu tu. In short, Yesu hawezi kuwa Mungu. Anatoa aya 43:81 akaweka porojo yake akisema Yesu ni Mungu kwa hiyo aya. Mimi kwanza, ukisema Yesu ni mwana wa Mungu tayari ushamdisqualify kuwa Mungu, ushamdisqualify. Mwana wa Mungu si Mungu, kwa sababu Mungu sio wawili. Mungu ni ngapi Waislamu?
ahad.
Mmoja peke yake. Soma hiyo.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe. Naam.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
angalikuwako na mtoto,
angalikuwako na mtoto, manake hana. Lau angalikuwako na mtoto,
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu.
sio Muhammad tu, hata sisi tungemwabudu. Kwa nini?
Inasema mtoto huyo kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Unaona, kungekuwa na possibility ya Mungu wawili na tungewaabudu wote wawili. Lakini endelea sasa.
Inaendelea kusema ameepukana Mola wa mbingu na ardhi, Mola wa arshi na hayo wanayomsifia.
Ehe. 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 Unaona, Mungu ameepukana na hiyo story ya kuwa na partner. Partner wewe kuwa naye, lakini Mungu hana partner, hana mtoto, hana mshirika, ameepukana nayo. Endelea.
Inaendelea kusema basi waache wapige porojo na wacheze, basi waache wapige porojo na wacheze.
Ehe. Ati nini? Aendelea, Ndacha, endelea kupiga porojo na uendelee kucheza. Mungu atakuadhibu. Tumemaliza hiyo, tumefuta. Je, kuna possibility Mungu akawa wawili? Qur'ani tueleze sasa. 16:51. Tunafuta all way possible ya kumfanya Yesu kuwa another god. Haiwezekani. Hawezi kuwa the second god. Possibility ya Yesu kwa Mungu hakuna. Labda utetee Yesu ni mwana wa Mungu, tutakuja kujadili hiyo, lakini Yesu kwa Mungu hiyo haiwezekani. Tafuta kazi nyingine, hiyo haiwezekani, hiyo tumekataa. Hiyo ni impossible. Yesu kwa Mungu, hiyo hakuna hiyo. Soma sasa 51 inasemaje?
16:51 inasema hivi, na Mwenyezi Mungu amesema,
Ehe. Na Mwenyezi Mungu amesemaje?
msifanye waungu wawili, msifanye waungu wawili, msifanye waungu wawili.
Ati nini? Ati nini? Allah amesema msifanye waungu wawili. Kwa nini?
Hakika yeye ni Mola mmoja tu, hakika yeye ni Mola mmoja tu.
Hakika yeye Allah. Ati nini? Ehe. Basi inaisha, yeye ni Mungu mmoja tu, hakuna Mungu wawili. Swali sasa, wewe Yesu, wewe ni Mungu ama wewe si Mungu? Tueleze ukweli. Yesu mwenyewe anajibu, Yohana 11:42. Soma hiyo sasa.
Kitabu ni cha Yohana 11:42 nasema hivi, nami najua ya kuwa wewe
42 inasemaje? Anasema Yesu, nami najua ya kuwa wewe Mungu
wanisikiza siku zote,
wanisikiza siku zote,
lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria
kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria,
nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba
nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba.
ndiwe uliyenituma, ndiwe uliyenituma, ndiwe uliyenituma.
Ati nini? Ati nini? Yesu anasema ametumwa na Mungu. Swali namuuliza bado Yesu, Ikiwa umetumwa na Mungu, wewe unaweza kuwa ni huyo Mungu? Akasema hapana. 17:3 Yohana
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
inasemaje? Yesu anasema uzima wa milele ndio huu,
wakujue Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue wewe. Hakusema wanijue mimi, akasema wakujue wewe. Maana yake ni another party, another person, wakujue wewe. Endelea.
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli uliyefanyaje?
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Very clear conclusion. Mungu ni mmoja wa pekee na Yesu ametumwa. Kwa hivyo kuna Yesu mtumishi mtume na kuna Mungu aliyetumana. Hiyo unashindwa kuelewa hiyo? Ama hii sijui ni hesabu kubwa sana. Unajua saa zingine ukikula sana nyama ya nguruwe shida ndio hiyo. Unashindwa kushikanisha maneno. Shida ndio hiyo sasa. Sasa mimi nauliza wanafunzi wa Yesu, nyinyi wanafunzi wa Yesu, mtueleze huyu Yesu na huyo Mungu wenu ama ni nani? Kitabu cha Yohana 16:29.
Kitabu cha Yohana
16:29.
10
Yana kufundisha mpaka na Biblia yako. Na ukienda kupelekwa jehanamu upelekwe na Biblia yako. Hata hatusiki. Upelekwe huko motoni jehanamu na your own Bible. Asije akamwambia Allah nilikuwa sijasoma Qurani. Qurani tumeweka kando, tunakutengeneza na Biblia yako mpaka jehanamu ama usilimu. Soma hiyo.
inasema, basi wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu 12 wakasemaje?
tazama,
Wanamwambia Yesu, endelea.
tazama, sasa wasema waziwazi,
Tazama wewe Yesu. Wewe Yesu unasema waziwazi,
wala huneni methali yoyote.
wala hutoi mithali ngumu ngumu.
Sasa tumejua ya kuwa wewe
Wanasema sasa tumejua ya kuwa wewe Yesu
wafahamu mambo yote,
unafahamu hii story vizuri, vizuri kabisa,
wala huna haja ya mtu akuulize.
wala hauna haja mtu akuulize kama wewe ni Mungu.
Kwa hiyo
Wanafunzi wanasema kwa hiyo tunasadiki ya kwamba ati nini?
twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu, ulitoka kwa Mungu, ulitoka kwa Mungu, ulitoka kwa Mungu.
Ati nini? Na wewe ni Mungu. Sasa wanafunzi unawakataa sasa. Bado haijatosha, na wauliza wanafunzi, ikiwa anatoka kwa Mungu, title yake ni gani? 24:19 Luka. Soma hiyo.
24 aya 19 kitabu cha Luka.
19. Nimepitisha. Haya, nimepitisha. Sawa. Tosha hii. Njoo Ndacha, hata hamja niambia time yangu. Nimepitisha na dakika 2. Nimeenda 18. Nimeenda 18 hapa.
Haya, na mimi unaniongezea hizo.
Haya. Dakika 2. Sasa Yesu ni Mungu au sio Mungu? Usitupeleke kutuzungusha. Dakika yako 7. Haya, 10.
Haya, unajua kwanza kuna kitu ambaye nafarijika moyo kwa mtu ambaye kuna jambo ambalo nafarijika moyo sana, lakini kwa sababu nyinyi sio makini hamwezi kufarijika kiasi ambaye nimefarijika kwa sababu ya mwalimu anayetegemewa na Waislamu. Kitu ya kwanza amesema hivi ya kwamba Yesu anamuita Mungu baba yake. Alianza na kukubali hiyo. Kwa hivyo alipoanza na kukubali hiyo, mimi nikasema ni kweli, hata mimi naamini hivyo ya kwamba Yesu anamuita Mungu baba yake. Sasa nikawa nimejenga hoja hapo, akairuka. Msomaji, Yohana 5:43.
Na mwalimu,
Yaani mada ilikuwa imeishia hapo, lakini kwa sababu nyinyi mnataka tu kufurahia maneno mengi anaongea, alikuwa ameshamaliza mada. Alafu akasema hata kama yeye angejua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu angemwabudu. Alafu akakubali Yesu anamuita Mungu baba yake. Kama Yesu anamuita Mungu baba yake, si anakuwa ni mwanawe? Sasa kwa nini usianze kumwabudu kama si mnafiki? Soma hiyo.
inasema hivi, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Inasemaje? Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
wala nyinyi hamnipokei.
Kwa Yesu anasema amekuja kwa jina la nani?
La Baba yake
Na kulingana na Anwari amekubali baba wa Yesu ni nani? Ni Mungu.
kabisa,
Na Yesu amekuja kwa jina la nani?
la Baba yake
Sasa Yesu akiitwa Mungu anakosea wapi wakati amekuja na jina la baba yake? Na Anwari amekubali, si mada ilikuwa imeisha?
kabisa.
Na nilikuwa nimefundisha hivyo. Alafu nikawa nimetoa Yohana 8:56 nikajenga hoja. Mtu ambaye ako makini anajua yeye hajajibu kile niliuliza. Unajua katika mjadala jibu kile ambacho unahojiwa. Mimi kile ambacho naona yeye anahoji Anahoja ya kwamba kuna Mungu na kuna Yesu. Na mimi nikasema kweli kuna Mungu na Yesu ni mwanawe ambaye Yesu anakuja na jina la baba yake. Si nilikuwa nimesema hivyo?
Kabisa.
Kwani nilikuwa nimesema yeye ni baba yake?
Hapana.
Si nilisema yeye ni mwana?
Kabisa.
Sasa kwa sababu huyu Anwari ni mwana wa Adam, ni mwana wa Adam. Huyu Anwari ni Adam.
Hapana.
Huyu Anwari si Adam, ni mwana wa nani?
Wa Adam,
Lakini yeye na Adam wote wawili ni wanadamu.
wanadamu.
Si ni hivyo tu? Kama msomaji inasemaje?
Inasema hivi, Ibrahim baba yenu alishangilia vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi, akafurahi.
Ibrahimu baba yenu maliza, akaiona akafanyaje? Twende.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Ehe, nawe twende.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu atakuwako, mimi niko.
Akawaambiaje? Mimi. Kwa hiyo tukakubaliana kuna wakati Ibrahimu hakuwe na Yesu alikuwe.
Hakuweko, alikuweko.
Nikauliza, Yesu wakati huo alikuweko kabla ya Ibrahimu, alikuwa nani? Hakusema alikuwa nani, alikuwa akasema wewe kaa hapo, ona huyu mtu hujahitimu, unaona kama inakuongelesha ukiongea, wewe kula hiyo hiyo. Mimi nadhani wewe umehitimu, kumbe hamna kitu. Sasa sikia, sasa yeye akakuja akasema ati kweli alikuwa katikati ya Adamu na Ibrahimu. Sasa akasema nataka andiko alikuwa kabla ya Adamu. Kwa hiyo tumekubaliana kutoka hapo alikuwa kabla ya Ibrahimu, lakini kile hajajibu alikuwa nani? Hiyo hakujibu. Sasa yule akiwa hapo amekaa. Sasa msomaji zaidi ya 17:5 Yohana Injili.
Inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Ehe. Safi. Sasa Yesu anasema nilikuwa kabla ya ulimwengu kuwa, akakuja akatoa kitabu cha Ufunuo 4:11.
Kuwako
Vitu vyote vilikuweko, alafu vikaumbwa vitu. Kwani Yesu ni kitu? Hata wewe ni kitu. Vitu vyote, si umetoa haya? Biblia inasema vitu vyote vilikuweko, vikau.
vilikuweko vikaumbwa.
Yesu ni kitu.
Hapana.
Wewe rudi shule, mimi nafikiri umeenda university kumbe ulisomea kwa dirisha. Yesu si kitu. Alafu nisaidie Qur'ani 16:17. Hiyo ndio ile hoja nilijenga. Mimi niko aje ivunje. Sasa badala ya avunje anaiacha hivyo imesimama. Hebu soma.
Qur'ani
Mimi najenga hoja kwa Allah. Allah mwenyewe atuambie. Msomaji soma.
inasema hivi, 16 13 inasema hivi, ati yule aliyeumba naye ni Mwenyezi Mungu, ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu,
Ndio. 16:17. Inasemaje? Soma vizuri. Ati yule anayeumba naye ni nani?
ni Mwenyezi Mungu, atakuwa sawa na wale wasioumba
Tuende. Kwa hivyo wale wasioumba hawawezi kuwa sawa na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Sasa nikatoa Qurani 3:19 49. Allah amekubali Yesu aumbe nini? Ndege, si afanye muujiza, aumbe. Unajua muujiza wewe na kuumba. Unataka kuniambia hii dunia imeumbwa ni muujiza? Alafu ati nasema kitu. Hakuna. Hakuna, huyu kwanza ni mweupe pepepe. Sasa andiko linasema Allah alikubali Yesu aumbe ndege.
Aumbe ndege.
Akasema nitoe andiko Yesu ameumba kwenye Biblia.
Kwenye Biblia
Nisaidie Mwanzo 1:1. Alafu ukija uniambie huyo ni nani? Nafikiri utaelewa kusoma Biblia na kofia. Utoe kwanza. Tena na kamisi. Unajua kanzu inaitwa kamisi. Unajua kama Mwarabu anaita kanzu kamisi. Siku hizi hata wamama hawavai. Soma hiyo.
inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Inasemaje? Hapo mwanzo. Tuende Mwanzo kitabu cha Yohana 1:1.
Samahani, kitabu ni kile cha Yohana 1:1.
Yohana 1:1. Twende.
Maandiko matakatifu yanasema hivi, inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yanasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno. Twende. Maliza.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo,
Twende. Vitu vyote vilifanyika kwa huu na pasipo.
wala Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Hakikufanyika. Kwa hivyo Biblia inasema neno ndiye aliumba vitu vyote.
Vitu vyote
Ndio tukasoma Waebrania 1:2. Mungu aliumba vitu vyote kupitia nani?
kupitia mwanawe, kupitia mwanawe,
Kupitia nani? Na Allah ameumba ndege kupitia nani?
kupitia mwanawe.
Hiyo ndege iliumbwa na nani?
Na Yesu
Na Allah alikubali Yesu aumbe nini?
aumbe ndege
Kwa hivyo ndege Allah aliumba kupitia nani?
kupitia Yesu.
Maana Allah ako sawa na nani?
Ako sawa na Mungu
Lakini hamwezi kuelewa. Allah ako sawa na yeye. Kwa nini alikubali aumbe? Kwa nini? Muhammad ameumba na mnasema ni rais wa mitume, ameumba. Ameumba. Ibrahimu ameumba. Daudi ameumba. Si Yesu peke yake ndiye ameumba kwenye Qur'ani?
kabisa, ako sawa na Mungu.
Kwa maana ako sawa na nani? Hiyo mtameza tu, ni vile hamtaki kusikia. Lakini kwanza nawauliza, manabii wote mko naye 124,000, mko na nabii mmoja amewahi umba hata hizi? Allah hawajakubali waumbe, maana hawako sawa naye. Allah amekubali Yesu aumbe, maana Yesu yuko sawa na Allah. Nyinyi ni wa wapi? Msomaji akasema Yesu ni mtume, ametumwa.
Na mwalimu
Msomaji niulize Yesu, nisaidie ile 14 waraka wa kwanza wa Yohana. Ile kitu ambaye hatuelewani na nyinyi ni kwamba mnakataa Yesu ni mwana wa Allah. Yesu kama mkikubali ni mwana Allah, ni mwana wa Allah, mtamwabudu mkiwa na Muhammad. Amesema wacha si Muhammad peke yake, hata yeye angemwabudu. Sasa msomaji, inasemaje?
inasema, na sisi tumeona na kushuhudia kuwa
Na sisi tumeona na kushuhudia kuwa
Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Baba amemtuma nani?
Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Kumbe Baba amemtuma nani?
Kutuma mwana
Mwana. Kwa hivyo si ati kwamba ni mtume kama Muhammad, sio mtume kama Ibrahimu,
ni mwana
ni mwana. Swali sasa, huyu mwana wa Mungu ni Mungu? Kama kusema mwana wa ng'ombe si ng'ombe. Tunasema ile ng'ombe iko na mtoto, hata huyo mtoto wa hiyo ng'ombe ni mtoto, huyo mtoto wa hiyo ng'ombe ni ng'ombe. Ni swali gani mnauliza hizi? Ati ile ng'ombe ile kondoo imezaa, hiyo kondoo itazaa kondoo. Ni kitu gani? Mwana wa Mungu ni Mungu. 9:5 kitabu kinaitwa Warumi. Anaumwa wewe, dakika moja sijamaliza. Ah, hiyo umeiba alai. Hiyo umeiba.
kabisa.
Haki ya Mungu.
Yeye alikuwa dakika 18.
Ah, umeiba bwana, umeiba. Hakuna.
Dakika 18 alienda dakika 20 yeye.
Haya. Ukiona vile anaamuka hivi mbio mbio, hata dakika moja ya 10 hawezi kukubali. Si afadhali hata ukiongeza ikifika 10, si wewe ulikuwa na 16 ukaweka 2. Ungeweza moja useme ya kwamba na mimi naenda 10, si ni sawa tu? Sasa dakika moja. Soma hiyo 9:5. Hataki somo.
Aya, dakika zake zimeisha. Waislamu takbir. Kwanza huyu Ndacha aidha ni mawili, aidha ana miungu hataki kusema straight, ama anadanganya. Alisema mtoto wa ng'ombe ni nini? Ukileta ng'ombe na mtoto wake, hao ni ng'ombe ngapi? Maana yake ukileta Mungu na mtoto wake ni Mungu ngapi?
Wawili,
Sasa kama Yesu sio mushrik ni nini? Hiyo inaitwaje sasa? Hiyo ndio tunataka kujua hiyo. Amesema mwana kondoo na kondoo wote ni kondoo. Ukileta huyu mtoto wa kondoo na huyu mwenye amezaa kondoo, hao ni kondoo ngapi?
wawili,
Ukileta mtoto wa Mungu na huyu Mungu mwenyewe, hao ni Mungu ngapi?
wawili.
Hiyo ndo tunakataa Ndacha. Hiyo ndo tunakataa. Hutaki kutuelewa. Unataka kumfanya Yesu Mungu in back door. Afadhali useme Yesu ni Mungu haswa, lakini ile kumfanya partner wa Mungu ndo tunakataa. Nilikusomea haya kama wewe ni makini. 16:51 Qur'ani. Mbona hiyo aya hukusikiza? Soma hiyo 16:51.
16:51 kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio maana tunasema Wakristo hawaabudu Mungu moja, wanaabudu miungu. Miungu. Huyu Ndacha amesema mnaabudu miungu. Mko na Mungu mbili na kuna nyingine ya tatu anaficha inaitwa Roho Mtakatifu. Hiyo ameweka kama backup. Ikesa wawili wakishindwa kazi, huyo watatu ndo anatokezea sasa. Hao watu ni hatari ya Mungu.
Hatari sana.
Hao watu ni hatari. Yaani Mungu akona mpaka spare part. Hao watu ni hatari ya Mungu. Kwa nini msikubali Mungu ni moja tu na ishe hii story? Wewe unang'ang'ania kutengeneza Mungu wengi.
Soma hiyo.
Inasema, na Mwenyezi Mungu amesema,
Mungu ndo amesema, si mimi. Ndacha, endelea.
msifanye waungu wawili.
Msifanye waungu wawili.
Hakika
Ati nini?
yeye ni Mola mmoja tu.
Hiyo story inashindwa kueleweka. Msifanye Mungu ngapi?
Wawili.
Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Ni aidha ni Yesu ama si Yesu. Huyu anamtoa Yesu kwa Mungu akamfanya mwana wa Mungu, lakini anataka kumrudisha kwa Mungu in back door. Ati mwana wa Mungu anafaa kuabudiwa, anafaa kuwa kama Mungu, amekuja kwa jina la Mungu. Mimi nimekuja kwa basi, mimi ni basi. Mimi nimekuja kwa basi kutoka Mombasa, mimi ni basi. Sasa Yesu amekuja kwa jina la Mungu, amekuja kutudhihirishia jina la Mungu. Yeye sio Mungu. Sasa namuuliza Yesu, wewe Yesu, hebu tueleze, inawezekana Mungu mkawa wawili, wewe na mwingine? Yesu mwenyewe ajibu. Kitabu cha Marko 12:28.
Marko 12:28 inasema hivi, na mmoja wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Soma hiyo. Akasemaje? Akamuulizaje? Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ya Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu
Yesu akamjibu, wenu. Yesu anasema Bwana Mungu wetu, yani Yesu na wana Israeli ni Mungu ngapi?
ni Bwana mmoja, ni Bwana mmoja.
Enda 34.
34 inasema, na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alipoona amewajibu kwa busara, aliwaambia.
Enda 32.
32 inasema hivi, yule mwandishi mmoja,
Naam. Yule mwandishi aliposikia akasemaje?
yule mwandishi akamwambia, hakika hakika mwalimu umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja,
Hakika Mwalimu Yesu. Naam. Wawili. Wawili rafiki yangu. Ndacha nataka afurahi wawili.
Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja,
Wacha afurahi, sema Mungu ni mbili. Sema anajifanya busy.
Mungu ni ahad.
Qul huwa Allahu ahad. Anataka Ndacha qul huwa Allahu thani. Ama thulatha. Allah ni moja tu, hii mbili mbili wacha. Ama tukuje na fimbo kesho. Chapa yeye mpaka elewe. Rudia hapo sasa.
Utamchapa na maandiko.
Inasema yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vyema kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja na kwa ufahamu wote kwa hakuna mwingine.
kabisa, hakuna mwingine Ila
Inasema na kumpenda jirani kama nafsi yako.
Umeruka. Mungu ni mmoja kisha ukaruka.
Nimeruka. Inasema wala hakuna mwingine ila yeye.
ila Bas, hakuna mwingine ila Bas, tosha.
yeye.
Sasa wewe tuletea andiko mwana wa Mungu anakwanga Mungu. Leta hiyo sasa, ndo tunasubiri. Ndacha, nisikize. Nisikize, usijifanye uelewi. Leta andiko mwana wa Mungu anakwanga Mungu. Ndo tupate wawili. Leta hiyo. Mwana wa Mungu anakwanga Mungu, leta. Kisha mimi nashangaa huyu Mungu wa kuzaa mtoto anazaga kamoja, si aendelee kuzaa? Mbona anazaa Yesu tu? Si aendelee ku give birth? Azaa hata 5, 6, 7, mbona Yesu peke yake? Mimi nimemzidi Mungu wako, niko na watoto wangapi Waislamu?
Watatu.
Wangapi?
Watatu.
Mungu wako kamoja tu. Si akikuja mimi ananiheshimu. Nimemzidi mpaka na watoto. Haki ya Mungu ni hatari. Yaani ukikuwa mshirikina ni balaa.
Balaa.
Sasa hakuna andiko Yesu ni Mungu. Soma hiyo Luka niliyoacha. Ndio niongee na Waislamu.
Luka. Luka ngapi ngapi mwalimu?
24:19.
Luka
24:19.
24:19, kitabu ni cha Luka.
Wallahi kutetea tauhid ni raha. Mtu anakuja anasema Yesu ni Mungu lakini anashindwa kutetea. Wallahi tauhid ni raha sana. Huyu amesema Yesu ni mtoto wa Allah. Hawezi sema Yesu ni Allah. Anatafuta namna sasa aseme ni Allah. Kwanza Allah hana mtoto anaitwa Yesu. Allah ni mmoja tu. Qul huwallahu Allahu lam yalid lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ahad. Soma. Yula. Kufuwan ahad.
Mungu hana mtoto anaitwa Yesu. Yesu mwenyewe ni kizungu, Kiswahili. Unafikiri anazaa mtoto wa kutoka Uingereza huko nyinyi? Soma hiyo.
Inasema akauliza,
Ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa Mungu,
aliyekuwa mtu, aliyekuwa mtu nabii, Mtu nabii,
aliyekuwa nani? Aliyekuwa mtu tena nabii. Endelea.
Mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Kwa maana alikuwa ananena mbele ya Mungu. Basi Yesu si Mungu, ni nabii, ni mtu binadamu kama mimi na wewe.
Alikuwa mtoto wa kiume aliyezaliwa na mwanamke anaitwa Mariamu, na Mungu hazaliwi na mwanamke. Waislamu takbir, takbir.
Allahu Allahu
Ndacha naona weather pia inabadilika. Waislamu takbir.
Allahu.